Mbunge wetu wa Rombo, na karibu.
Mungu ni mwema. Nasimama hapa kama mbunge wa Rombo, na huku ndani tuna wabunge wengine wawili. Mheshimiwa Priscus Tarimo, naomba usimame. Atakuwa ametoka nje, huyo hapa. Na Mheshimiwa Agnes Hokororo alikuwa DC wetu hapa. Najua tunaye labda kama ametoka nje. Njoo tu mbele huko wakati naongea. Sitaongea sana lakini sitaongea kidogo sana. Kwanza nimetumwa na wabunge wengi sana ambao walitaka kuja hapa. Wameshindwa kwa sababu sasa hivi waziri wa fedha anasoma hotuba ya bajeti. Miongoni mwa wabunge hao wako mawaziri, wengine wamecheza gofu na huyu mwamba hapa Mzee Shirima, na waliniambia wanataka kuja hapa kuja kumwaga, lakini kabla ya hotuba ya waziri wa fedha kuna kikao cha baraza la mawaziri. Kwa maana hiyo hawajaweza kuja, wameniomba na mimi niseme kwa ujumla wao, kwa familia, kwangu binafsi, familia, poleni sana. Naomba tu sauti tu hata ya neno la pole kwa wabunge wenzangu, alafu nitasema maneno machache sana MC. Naomba nianze na Priscus Tarimo, mbunge wa Moshi na anatoka hapo Reha. Naomba sema tu neno la pole kwa familia.
Asante sana. Kama Mheshimiwa mbunge alivyotangulia kusema, tumejaribu sisi wachache tulioweza kuja kushiriki kwa niaba ya wenzetu. Na mimi ni tofauti kidogo kwa sababu Mzee Shirima ni kama baba kwangu. Sio kwamba tu ni rafiki yake babangu, lakini pia ni kama baba, ni mtu ambaye tumekuwa karibu sana. Na katika kitu cha siku za usoni kama wiki mbili, kilichotokea ni kwamba alichelewa kujua kwamba uwanja wa ndege wa Moshi unafanyiwa marekebisho, na alipogundua alinipigia simu, na aligundua kupitia clip ya nilikuwa nimetembelea pale. Sasa akaniambia kwamba alishapata wadau wa kufungua shule ya urubani pale, lakini ikatakiwa serikali nayo ichangie, akakosa mtu wa kushirikiana naye. Akaniambia atalitafuta hilo faili, akilipata ataniambia. Baada ya siku mbili akawa amelipata na akaniambia nitakutana naye either Dar au Arusha. Baada ya hapo alinitumia nakala ya kitabu alichosaini, nimkabidhi spika, nikamkabidhi na akapiga nacho picha akamtumia. Baada ya hapo ndio tuko hapa leo. Kwa hiyo ni wakati mgumu kwangu kama ilivyo kwa familia. Poleni sana, poleni wote.
Na asante sana. Vile vile tuna mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa Mtwara na alikuwa DC wetu hapa, Mheshimiwa Agnes Hokororo,
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitumie fursa hii kuwapa pole wanafamilia wote, lakini wana Rombo, kwa kuwa Mzee Shirima ni mdau wa maendeleo. Nilifika Rombo, alinipokea na katika kila hatua yeye ni kiongozi. Natambua mmepoteza mtu muhimu katika maendeleo ya Rombo, lakini sote tunafahamu maendeleo ya taifa letu na kama anavyosemwa pia kimataifa. Poleni sana, na Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuyaishi yale yote mema yanayosemwa, na wengi sisi tutaendelea kutoa shuhuda za yale mema ambayo Mzee Shirima alitutendea.
mkuu hapa Tarakea. Alivyojua kwamba tulimwomba Mzee Shirima, alikuwa hapendi kabisa kufahamika kukaa hadharani, lakini tulimweka kwenye jukwaa. Waziri mkuu alimshtukiza tu akamwambia, Mzee Shirima, njoo salimia watu. Vitu viwili nakumbuka. Moja, aliongea vizuri sana mpaka akasema da, angegombea ubunge singeona ndani. Lakini pili, nilisikia baadhi ya watu wakisema, William Ngaleku kumbe ndio yule. Kwa nini watu walisema kumbe ndio yule? Mzee Ngaleku alikuwa sio mtu wa kujikweza. Alikuwa ni mtu anajishusha sana. Kwa watu wanamfahamu, ni mpole hata kwa kuongea, Hata kwa kusimama, hata picha yake. Tizama picha yake karibu zote, utakuta kidogo kichwa kimelala pembeni kwa unyenyekevu. Ukisoma kitabu chake hiki ambacho kitatafsiriwa Kiswahili na wahakikishia na kitazidi kusambazwa, utaona mafanikio yake makubwa sana, kila mtu asome. Lakini kuna mafanikio yeye anajaribu kuyashusha, kujishusha chini. Alikuwa ni mtu wa unyenyekevu sana mno. Kwa sababu ya muda mimi nitayaandika haya, mengine nitasambaza kwenye magazeti. Lakini kabla hajabatizwa aliitwa Mjeuri. Jina lake lilikuwa ni Mjeuri kama alivyosema nadhani Vincent wakati anasoma nani hapa. Lakini humu yeye alisema hakulipenda lile jina, ingawaje alilielezea kwa uzuri sana. Ni kama ile jeuri tulikuwa tunasema tukiwa wadogo, jeuri ya kufanya maamuzi. Na nitasema kidogo tu kati ya jeuri zake alizozifanya ili watu wa Rombo wajue, na Tanzania ijue, na Afrika ijue. Moja, alikuwa ni mfanyakazi wa Air Tanzania, nafupisha kidogo. Alikuwa ni mfanyakazi, anaishi kwenye nyumba ya serikali. Hakuwa hana hela sana. Baada ya East African Community kuvunjika, shirika likavunjika, akawa anafanya kazi pale, ana nafasi kubwa tu. Akawa anaona shirika haliendeshwi kwa weledi, na anakumbusha, anasema hili shirika litakufa, hasikilizwi. Akawa analalamika, jamaa litakufa. Mfano mmoja tu, na kwenye kitabu upo. Hivyo sisi waheshimiwa, sisi uamuzi, mtu anaangalia kuna ndege inatakiwa itoke Arusha kwenda Dar es Salaam, lakini kuna mheshimiwa kama Mkenda hivi anaenda zake Tabora. Hii ndege kwanza iende Tabora afu ndio iende Dar es Salaam. Alisema shirika la ndege la Tanzania litakufa. Namsikia mwamba huyo ndege yake anapita huko. Alisema shirika litakufa, alitaka liendeshwe kwa weledi lifanikiwe. Hakusikilizwa. Angesikilizwa lingekuwa shirika kubwa sana sasa hivi. Hakusikilizwa, akaacha kazi. Na nilikutana naye, alinipa barua typewritten, imepigwa kwa yale marimba yale ya kuacha kazi. Aliwaambia, nilisema hiki lakini hili shirika kwa namna hii litakufa. Ameacha kazi, amerudi nyumbani, yuko kwenye nyumba ya serikali. Mke wake anamwambia umefanya nini? Sasa siwezi kukaa na shirika ambalo naliona litakufa. Hiyo ndio jeuri yenyewe hiyo. Jeuri ya kusimamia ukweli na jeuri ya kusimamia maslahi, ambayo nadhani huyu mwamba anatufundisha leo, kwa sababu uoga unaweza kusababisha unaona mambo hayaendi ukakaa kimya. Akaacha kazi, arudi nyumbani, inabidi uachie nyumba ya serikali. Nadhani alisema humu kwamba amekaa kwa nyumba ya Ida, alipata akaenda akakaa kwa Ida, nadhani ni ndugu, akakaa mle. Sasa anaanza kuhangaika. Ukisoma hii kitabu nitaondolea hamu tu, lakini alifanya mambo mengi sana. Labda moja nilisema, nadhani alichukua mkopo kwa Salakana. Yes. Akanunua lori, alivyogundua unaweza kununua mafuta ya pamba kutoka Mwanza kuja kuuza Moshi. Akawa anaenda na lori kununua mafuta ya pamba kuja kuuza Moshi. Baadaye akagundua Mwanza kuna ujenzi mkubwa, hawana mbao. Kwa hiyo akitoka Moshi kwenda Mwanza anabeba mbao, akitoka Mwanza kuja Moshi anabeba mafuta. Wakati ule hamna kiyoyozi. Kwa hiyo kumbuka malori hayo, na barabara hazina lami. Pandisha kioo jasho, shusha kioo vumbi. Ndio mwamba huyu aliyekaa hapa, kwa sababu watu wasifikirie mafanikio yanakuja kirahisi. Sasa nitafupisha kwa sababu ya muda, na mimi nimeona muda umeenda sana, na viongozi wangu wako hapa. Najua mmoja hapa atazungumza kwa niaba ya rais wetu. Ameweza kujenga shirika la ndege. Nchi zinashindwa kuendesha mashirika ya ndege. Serikali zinaweka ruzuku kwenye mashirika ya ndege yanakufa. Kuna wakati hapa libaki Kenya Airways tuna yenyewe inabebwa kwa ruzuku ya serikali. Hata la kwetu lianza kuyumbayumba, lilikuwa lishaanza kupotea kwenye ramani. Huyu mwamba tunayemwaga hapa, aliwezaje yeye kuanza na shirika dogo la kunyunyizia viuatilifu kwenye mimea mpaka kujenga shirika ambalo limesimama mpaka leo? Hapewi ruzuku na serikali, ana train watu. Na aliniambia siku moja, aliniambia hivi, Ladislaus Matindi mnafahamiana? Matindi ni CEO wa Air Tanzania. Matindi ni rafiki yangu sana, ni mtu mmoja makini sana. Nikamwambia namfahamu. Akaambia mwambie aache kuiba wafanyakazi wangu bwana. Akaambia Air Tanzania inapewa ruzuku na serikali. Sisi tulitarajia wao ndio wangetrain watu, sisi tuchukue. Lakini mimi ndio na train watu, alafu wao ndio wanachukua. Hivi mnajua Neema Swai alileta ile ndege lile kubwa la mizigo? Unajua alikuwa anafanyia kazi Precision Air? Si mlimuona yule amepiga picha na rais wetu? Product ya Precision Air. Nikamwambia Matindi, Matindi akacheka akasema nitaacha, lakini Matindi ni mtu mwenye weledi kweli, anatafuta wafanyakazi bora mahali popote ili aendeshe ya Tanzania. Kwa hilo nalo nalielewa kibiashara. Lakini huyu mwamba aliweza kuanzisha shirika la ndege ambalo mpaka watu wengine wanakuja kuchukua watu mpaka hapa alipofika. Leo tunamwaga. Ni siku ya huzuni, lakini nataka tusifikirie hayo. Hebu tufikirie tu maisha aliyoyaishi. He led an amazing life. He was aging with grace. Yaani ukimwangalia mpaka siku ya mwisho, and I think he was extremely handsome, right? He was getting better with age, sio? Apumzike kwa amani. Tumsifie Yesu Kristo.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wetu. Niombe sasa kwa heshima kubwa nimkaribishe Makamu Mwenyekiti CCM Bara Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Karibu baba.
Vika Soka na mapadri wengine, familia, waombolezaji wenzangu. Hivi niseme nini ambacho hakijasemwa? Kila kitu kimeshasemwa juu ya Mike Shirima. Nimefahamiana na Mike na amekuwa ndugu yangu na rafiki yangu kwa miaka 25. Mmesikia sifa zake. Binadamu tunapokuja duniani wote tuko sawa. Baadaye wengine wanapata vyeo, wanapata mali, kuna wanaopata madaraja, kuna wanaopata umaarufu. Lakini binadamu mzuri ni yule anayekumbukwa kwa tabia njema, kwa sifa nzuri za ubinadamu, si kwa cheo, si kwa mali, si kwa ukubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.